This is heavenly image manifest, impacting your spiritual realities and make them happen in your daily life. Ephesians 1 verse 3.
Leo tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2020 ngapi? Na 5. Ninakwenda kusema kile ambacho Bwana alinionyesha kuhusu nchi ya Tanzania, na haya ni mambo yatakayotokea siku za usoni. Nimesema siku za nini?
Za usoni.
Na sio lazima yote yatokee mwaka huu. Mengine yatatokea kulingana na mabadiliko ya mifumo iliyopo katika ulimwengu wa kiroho, lakini hakika yatafanyaje?
Yatatokea.
Yatatokea. So chukua kalamu yako. Kwa nini unaandika unabii? Ni kwa sababu utanisaidia siku nabii unatokea. Kuna wakati watu wanatupigia simu wanatukumbusha, prophet ulitabiri. Tuna confirm kwamba unabii umefanyaje, umetumia. Ukiandika unabii itatusaidia kuweza kukumbuka na hata ni unabii namba ngapi ambao tuliweza kuusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Unabii namba 1. Naliona kitabu chenye sura, maana yake ya chapter 7, kilichokuwa kimeandikwa nchi ya Tanzania. Ndani yake mlikuwa na ukamilifu wa yote yatakayoipata nchi ya Tanzania. Na naomba niseme, nasoma unabii nimeuandika. Amen. Last time kuna mtu aliona video yetu YouTube, akawa anataka nasema kwamba ni nabii gani huyu anayesoma kwa anayetoa nabii ameandika. Biblia imetaja manabii wengi ambao walipoona maono wakaambia kwamba yaandike haya ninayokuonyesha, si ndio?
Yes.
Akiwemo Yohana wa kitabu cha nini? Cha Ufunuo.
Ufunuo.
Aliona maono akaambiwa yaandike. Kwa kuandika sio dhambi, kuandika unabii sio dhambi. Amen. Ila ninapomtabiria mtu, Bwana asifiwe sana, sipaswi kutabiri naandika, si ndio?
Yes.
Kwa sababu naongea na mtu kulingana na vile Mungu anasema na mimi. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kwa mfano sisomi, naweza kusema kwamba Mungu anakwenda kumbariki mume wako mwezi wa 3.
Yes.
Yeah. Ninaona tarehe 29 mwezi wa 3.
Amen. I receive.
Na naona mzee anasherehekea kufikisha miaka 54.
Ni kweli.
Eh?
Ndio.
So hapo sisomi. Bwana asifiwe sana.
Yes.
Kwa tukisoma haimaanishi hatuwezi. Na ninaona Mungu anasema mwambie asafiri kwenda mji wa Mwanga, Mwanga.
Amen.
Naona kitovu.
Amen, ndo nyumbani kwao.
Mwanga.
Ndio.
Aende Mwanga afanye maombi siku 3 kwenye eneo aliozaliwa.
Amen.
Maana naona walimzaa, mama alimzaa mwaka 71.
Ni kweli Pastor.
Mwezi wa 3. So Mungu anasema mwezi wa 3 anamuongeza hate ya mafanikio kuliko sasa hivi.
Amen. I receive.
Na atamfikisha mbali katika jina la Yesu.
I receive.
So tuache kusoma tuendelee na hii. Si ndio?
Tusome. Tusome.
Ya kusoma ya muhimu. Asante sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nitasoma kile ambacho nimekiona. Amen. Nimesema naliona kitabu chenye sura 7, chapter 7, kilichokuwa kimeandikwa nchi ya Tanzania. Ndani yake mlikuwa na ukamilifu wa yote yatakayoipata nchi ya Tanzania. Nikaona roho ya uhai itokayo kwa Mungu Baba ikawaingia viumbe wanne ili wazisome chapter 4 za kile kitabu. Kumbuka kitabu kina chapter ngapi?
7.
Lakini roho ya uhai iliwaingia wenye uhai wangapi?
4.
Ili wasome chapter ngapi peke yake?
4.
Then zitabaki chapter ngapi?
3.
Tuende kwa makini kabisa. Kwa ile roho ikawaingia viumbe wanne ili wazisome chapter 4 za kile kitabu. Ile roho ilipowaingia wakapewa majina ya wenye uhai katika nchi ya Tanzania. Naliona mtu mzee sana ambaye yeye ndiye aliyepewa jukumu la kusoma chapter 3 za mwisho zilizosalia za kile kitabu. Chapter 4 za kitabu zilisomwa na wenye uhai wangapi?
4.
Na chapter 3 zilizosalia zilisomwa na watu gani? Mzee sana. Kila kitu kina maana. Nalimwona akiwa amekwisha kusoma na kumaliza chapter ya 5. Alipoifungua chapter ya 6, nalisikia sauti ya huyo mzee ikisema, njoo. Nikaona mtu mwenye mavazi mekundu, naye alikuwa na upanga, akapewa mamlaka ili aiondoe amani juu ya nchi, ili watu wauane. Akaniambia, itatokea kwa kitambo tu, Hata hivyo itazuiliwa na watu wenye kulia na kuomboleza juu ya nchi. Bwana atusaidie. Naomba usimame kwanza. Naomba usimame. Naomba watu 7 waje washike bendera ya Tanzania. Wanaume wanne, wanawake watatu. Wanaume wawe wanne, wanawake watatu. Hala, mimi siwezi neno lolote
bila wewe Yesu, mimi siwezi neno lolote.
Wenye macho ya rohoni, ukitazama hiyo mvua unaona neema au unaona shari? Oh. Hebu imulike vizuri hiyo mvua. Mvua ina maana ya mambo mawili: shari au neema. So hiyo mvua ni ishara. Hiyo mvua ni ishara ya kile ambacho kitakuja kutokea. Amen. Patakwenda kutokea mvua kubwa Dar es Salaam ambazo hazijawahi kutokea katika historia ya nchi ya Tanzania. Ndio nimeanza hivyo. Amen. Ehe. Ushauri kwa yeyote ambaye hujajenga nyumba, unakaa bondeni, toka bondeni mapema kabisa. Msimu wa mvua unaanza mwezi wa ngapi? Mwezi wa 3. Kwa wewe uliyejenga nyumba bondeni, ifunge hiyo nyumba kidogo, hamia mlimani mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaiongezea zaidi nitakapoanza kusema kile ambacho Bwana ametusaidia kukiona. So huu ni unabii wa mwaka 2025. Na katika unabii huu nimesema kuna series ya matukio ambayo yataipata nchi ya Tanzania siku za usoni, mengine yakitokea mwaka huu 2025 na mengine yatokea katika wakati ambao umeamriwa kwa mapenzi ya Mungu kwamba yaweze kutokea. Amen. Kama kanisa tuna jukumu la kuweza kuiombea nchi ya Tanzania. Nimesema naliona kitabu chenye sura 7 kilichokuwa kimeandikwa nchi ya Tanzania. Ndani yake mlikuwa na ukamilifu wa yote yatakayoipata nchi ya Tanzania katika siku zake zote. Nikaona roho ya uhai itokayo kwa Mungu Baba ikawaingia viumbe wanne ili wazisome chapter 4 za kila kitabu. Ile roho ilipoingia wakapewa majina, wakaitwa wenye uhai katika nchi ya Tanzania. Nimefafanua kwamba kitabu hiki kina chapter ngapi? 7. Lakini chapter 4 za mwanzo zinasomwa na aina ya viumbe wanaitwa wenye uhai wanne. Alafu zinasalia chapter ngapi? 3, ambazo zilikuja kusomwa na mtu niliyemwona ni mzee sana. Bwana asifiwe sana. So nikaona mtu mzee sana ambaye yeye ndiye aliyepewa jukumu la kusoma chapter 3 za mwisho zilizosalia za kile kitabu. Nalimwona akiwa amekwisha kusoma na kumaliza chapter ya 5. Alipoifungua chapter ya 6, nalisikia sauti ya huyo mzee ikisema, njoo. Nikaona mtu mwenye mavazi mekundu, naye alikuwa na upanga, akapewa mamlaka ili aiondoe amani juu ya nchi ya Tanzania, ili watu wauane. Akaniambia itatokea kuanzia mwezi wa 6. Mark my words. Amen. So unapoomba, ombea nchi ya Tanzania kuanzia mwezi wa ngapi? Wa 6. Huyo mzee aliyepewa kusoma chapter za kitabu hicho kilichoandikwa nchi ya Tanzania, naliona amemaliza kusoma chapter ya ngapi? Ya 5. Nikaona amefungua chapter 6. Na alikuwa amepewa uwezo wa kuiondoa amani juu ya nchi ili watu wauane. So kama kanisa Lazima tusimame kuomba na kuzuia hayo matokeo yasifanyaje?
Yasitokee.
Kiwango cha ujazo wa maombi kwenye chumba chetu cha maombi kita determine whether matokeo yatokee ama yasifanyaje.
Yasitokee.
Kiwango kikubwa cha kuomba kwa kanisa la Tanzania bila kujali dhehebu la mtu kitazuia hayo matokeo. La, tusipoomba hakika yatatokea. So akaniambia kwamba nenda ukasimame katika malango upige kelele kwa habari ya nchi ya Tanzania, especially mwaka huu 2025. Maana mabaya yataanza kufunguliwa mlango mwezi wa 6 kuelekea mwezi wa 9 ili yatokee. Lakini kama tutasimama kanisa kuomba, hakika Bwana ataweza kusikia maombi yetu. Naendelea kusoma. Akaniambia itatokea kwa kitambo tu, hata hivyo itazuiliwa na watu wenye kulia na kuomboleza juu ya nchi. Jipigie makofi wewe ambaye utalia na kuomboleza juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unabii unapotolewa leo tarehe 5 mwezi wa kwanza, unapaswa kuombea mpaka mwaka uishe. Amen. Ili Bwana aikumbuke nchi ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Nalisikia sauti ikisema, ombea miezi miwili kabla ya uchaguzi, na hasa ukitaja mikoa ifuatayo katika maombi. Nikamwambia ombea sana mkoa wa Arusha. Huu ni unabii umejirudia mara pili tena, mnakumbuka?
Yes.
Nilishautoa tena nikasema kwamba tuombee sana mkoa wapi? Wa Arusha.
Arusha.
Akanambia itajeni sana wilaya ya Tarime, itajeni sana mkoa wa Mwanza, katajeni sana mikoa ya kaskazini, maana huko adui ameandaa kuwaondoa watu watakaoonekana kuwa ni watetezi wa haki za binadamu katika kutetea kile ambacho ni imani na ilani ya vyama vyao bila kujalisha chama tawala. Naomba unisikize kwa makini sana. Kuna kitu ambacho kinatuunganisha sisi, sio vyama. Bwana asifiwe sana. Sisi ni Watanzania. The fact kwamba mjomba wako ni CCM na mwingine sijui ni Chadema na mwingine ni CUF haimaanishi sisi sio ndugu, si ndio? So Mungu anasema ya kwamba tuzuie maafa katika nchi hii kwa kuondoa tofauti za itikadi zetu za vyama tulizo nazo. Bwana asifiwe sana. Na nilichokiona ni kwamba hiyo mikoa nimeitaja, kuna watu ambao watapoteza uhai kwa sababu ya tofauti ya itikadi za imani na ilani za chama chao. Kanisa tunapaswa kuomba. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama unaniamini sema amen.
Amen.
Namba 3. Naliona roho ya uhai iliyotoka kwa Mungu pia ikiviingia vitu vilivyokufa mwaka 2024. Naliona majengo yasiyokwisha yakimalizika. Naliona watu na kazi za mikono yao zilizokufa zikipokea uhai tena. Hii ni habari njema.
Yes.
So huu ni mwaka wa kuhuishwa kwa kila kilichokufa, na itatokea, utaona. Bwana asifiwe sana. So nikaona vitu vilivyokufa mwaka 2024, naam, na miaka mingi nyuma kabla ya huo mwaka, hiyo roho ikiingia ndani ya hivyo vitu, navyo vikainuka na kusimama katika uso wa nchi. Akanambia, hao watakaoamini wakasome kitabu cha Ufunuo. Maandiko yanaposema kitabu cha Ufunuo 11 mstari wa 11. Andike hilo andiko, utasoma kwa muda wako. By the way, andiko linasema kwamba na baada ya siku hizo tatu unusu, roho ya uhai itokayo kwa Mungu ikawaingia, wakasimama juu ya miguu yao, na hofu kuu ikawaingia watu waliowatazama. Kanisa sema roho ya uhai.
Roho ya uhai.
Natabiri chochote kilichokufa mwaka jana kwenye maisha yako, roho ya uhai itakiingia mwaka huu kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Hata kama ni ndoa, biashara, huduma, kanisa, chochote, hii roho ya uhai itakapoanza kuingia, ipite nyumbani kwako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Naliona kitabu cha pili kina rangi ya kijani, na nikaona watu wamekizunguka wakifanya maombi juu ya kila kitabu. Nitafafanua baadaye. Na nikaona watu wakinyofoa baadhi ya page za kile kitabu cha kijani, Na hali wamejawa na hasira isiyokuwa ya kawaida kwa yeye aliyekiandika kile kitabu ndani ya miaka 5. Bwana akaniambia panakwenda kutokea mgawanyiko mkubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, yani CCM, mithili ya ule usiowahi kutokea katika mwaka 2015. Narudia tena, panakwenda kutokea mgawanyiko mkubwa ndani ya chama tawala, ambapo viongozi wa chama kama wanasikia ujumbe huu, Bwana awape hekima na neema ya kuweza kuimarisha misingi ya chama hicho, kwa sababu adui amekusudia yaliyo mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unabii namba ngapi tunaingia? Nitaongea kwa ufupi, ila pale ambapo tutahitaji ufafanuzi nitafafanua. Naliona nyota njema ikiibuka kutoka mji wa Tarime. Nisikilize kwa makini sana. Na kusimama imara kwa ajili ya maandalizi yajayo. Nikasikia sauti za watu wakiimba kwa sauti na kusema, John Heche. Tunamfahamu huyo mtu? Ehe. Nalisikia watu wakiimba na kutaja hilo jina kwa sauti kubwa, John Heche, John Heche, John Heche. Bwana anasema, ninakwenda kumwinua mtumishi huyu wangu, ingawa anaonekana kusimama nje ya mfumo unaotawala nchi ya Tanzania, lakini msimguse, mwacheni wala msimpinge, maana nimempa mimi hiyo pembe ya utawala, na kama mtajaribu kumpinga, patatokea shida kubwa itakayoambatana na kukosekana kwa amani kati ya Kenya, Tanzania na nchi jirani. Aliye na masikio na asikie. Naliona kiti cha kambi ya upinzani kikigawana vipande vilivyotumika kukitengeneza kiti hicho na kutaka kuingia tena kwa mara ya pili. Mungu anatoa onyo kwa chama hicho kinachoongoza kambi ya upinzani. Majira yenu yalifika tangu mwaka 2015. Hii ni sauti isema kwamba majira ya chama hicho pinzani, Bwana alitoa ruksa, na msinihoji kwa nini hawajawahi kutawala. Amen. Mungu anaweza kukupa kiti cha ufalme kwenye biashara na usitawale biashara, si ndio? Mungu anaweza kukupa Dar es Salaam kwenye utumishi na bado usitawale wapi? Kulingana na ufahamu utakaokuwa nao kujua majira ya kuijiliwa kwako. So sauti ile ikaniambia, naliwaijilia chama pinzani tangu mwaka 2015 na naliwapa fursa ya kuweza kusimama kuchukua kiti, lakini kwa sababu hamkutambua nyakati za kuijiliwa kwenu, mliendekeza ubinafsi na uchu wa madaraka, mmekuwa mkipoteza neema iliyoachiliwa kwenu. Nitawatembelea mara hii tena. Bwana amesema atawatembelea mara hii tena, na usinihoji maswali kuona nini mtakifanya katika nafasi ya mwaka huu 2025. Katika mwaka huu mmoja ambao nimeahidi kuwaijilia tena, nitatazama kuangalia ili nione namna mtakavyoenenda katika kuitumia nafasi nitakayowapa, ili mmoja wenu asife kwa kupigwa na risasi. Bwana aliniambia tuombee chama kinachoongoza katika upinzani, mnakifahamu, si ndio? Bwana amesema atatembelea tena mwaka huu, hasa wakati wa uchaguzi. Atatembelea vipi mimi sijui, lakini anawatembelea kuangalia watatumia vipi fursa ya kutembelewa kwao. Maana Mungu amekuwa na record ya kuwatembelea mwaka 2015 licha kwamba walipoteza hiyo nini? Neema. Bwana asifiwe sana. Na Mungu anasema ya kwamba wakichezea nafasi hii ya yeye kuwatembelea, kuna kiongozi mkubwa sana wa Chadema atauawa. Kuna mtu amenielewa eh? Ehe. Na kama anatumia fursa hii vizuri, viongozi wote hao wa Chadema watawekwa hai. La wasipotumia nafasi hiyo, Jambo litapikwa kutokea ndani ya chama hicho. Mifumo itatengenezwa ndani ya chama hicho na haitajulikana. Itaonekana chama pinzani wamefanya mkakati wa kumwondoa mmoja kiongozi mkubwa sana wa Chadema, lakini mpango utakuwa umepikwa ndani ya chama hicho ili kumwondoa huyo kiongozi. Bwana aisaidie na akisaidie chama cha Chadema katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nalisikia sauti ikiniambia kwamba Mungu anakwenda kurejesha mfumo wake nchini Tanzania, ambapo viongozi wa nchi na hata wa serikali watamtegemea Mungu sana mwaka huu, na wengi wataokolewa kutoka katika maisha ya dhambi, wataokoka na kuingia makanisani. Pigie Yesu makofi sana.
Yes.
Na Mungu aliniambia hawa ni viongozi wa nchi wakubwa ambao wana influence nchini na wanafahamika katika level ya mawaziri. Mungu anasema ya kwamba mwaka huu wataokoka bila kujificha. Mmekuwa mnasikia mawaziri kadha wa kadha wanasapoti huduma kwa kujificha, si ndio? Wanamsapoti mtumishi fulani kujificha, ila mwaka huu mawaziri wa bunge wataokoka wazi wazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na watasali, wataingia makanisani wazi wazi.
Yes.
Na wanakwenda kumtegemea Mungu zaidi kuliko waganga wa kienyeji.
Oh yes.
Ningekuwa mimi ningempigia Yesu makofi sana.
Amen.
Bwana isaidie nchi ya Tanzania. So kuna neema ya wokovu kubwa sana imemiminwa nchi ya Tanzania mwaka huu, na viongozi wa serikali wanakwenda kupokea maisha ya Yesu, wanakwenda kuokoka na kumpa Yesu maisha yao. Bwana asifiwe sana.
Yes.
Unabii unaofuata, naliona mataifa wakiandaa tuzo maalum ya heshima kwa aliye kiongozi wa nchi ya Tanzania, rais wetu mpendwa. Na tuzo hiyo itaandaliwa kama mtego wa kunasa maslahi fulani yaliyoshindikana kupatikana mwaka uliopita, mwaka 2024. Naliona mataifa ya makubwa yakiandaa hiyo tuzo na kuandika sera itakayoweza kuleta vitu katika nchi ili waweze kukamata kile ambacho wanakihitaji. Naliona hiyo hati imeandikwa mwanamke mashuhuri kuwahi kutokea duniani kutawala nchi na kuiongoza nchi ya Tanzania na bara la Afrika. Nikaona viongozi wa nchi kutoka Marekani, Uingereza, nchi za Kiarabu wakikabidhi ile hati kwa kiongozi mkuu wa nchi na kumpa pongezi kubwa sana, wakisema hongera kwa kuwa mwanamke shujaa wa Afrika ambaye leo hii historia yako inaandikwa katika bara la Afrika. Mtakapoona saini kama hiyo Tanzania, eleweni mpango wa mataifa yenye nguvu umefanikiwa nchini Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuzo hiyo itaspecify katika ajenda ya rais wetu, na watamsifu kwa kuwa mwanamke. Kutakuwa na connection ya mwanamke shupavu, mwanamke shupavu. Na ikitokea kitu kama hicho, ujue ya kwamba kuna jambo ambalo tayari limekwisha kuandaliwa kutokea katika nchi hii ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sema Mungu isaidie nchi yetu Tanzania.
Mungu isaidie nchi yangu Tanzania.
Sema Bwana Yesu iokoe nchi yetu ya Tanzania.
Bwana Yesu iokoe nchi yetu ya Tanzania.
Usituingize majaribuni,
Usituingize majaribuni,
bali utusaidie kuanzia sasa,
bali utusaidie kuanzia sasa,
katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo.
Na unisikilize, huu ni mwaka 2000 na ngapi? Na 25.
25.
Wakati nafanya maombi, Bwana aliniambia kwamba mwaka 2025 si mwaka 2025, lakini 2025 ni kitu ambacho kimerekodiwa kwenye kalenda zetu za Gregorian calendar. Nadhani wengi mnafahamu, ambako mambo mengi yanapangiliwa katika mpangilio wa miezi iliyopewa majina kama Januari, sijui February, Agosti, Septemba na vitu kama hivyo. Lakini nasema mwaka huu katika kinabii ni mwaka wenye namba 5. Na niliona namba ikiandikwa katika maono yale, 5785. Andika hizo namba. Kuna watu hapa waliwahi kujifunza prophetic numbers. Sitaenda deep sana, lakini utakumbuka ninachokisema. Amen. So akaniambia kwamba mwaka 2025 ni mwaka kinabii wenye namba 5785. Na huu ni mwaka unaoanza na namba 5 na kuishia na namba 5 hata katika watoto wa Mungu, taifa la Israel. Haufahamu huu mwaka kama 2005, lakini huu mwaka unafahamika kama 5785. Akanambia kwamba mwaka huu unatawaliwa na matukio yote yanayohusisha maana ya kiroho ya namba hizo ulizoziona. Na hiyo ni chapa ya namba katika majira ya mwaka 2025 ambayo Bwana Mungu ameyatangaza. Matukio yatatokea yakifuata pattern ya majira ya namba hizo unazoziona, yaani 5785. Na hii ni pattern ya safina aliyojenga Nuhu iliyokuwa na kipimo cha namba 5. Nitasoma kama nilivyoambiwa. Lakini akaniambia pia mwaka huu kubeba asili ya namba 5 na kuishia na namba 5, umebeba asili ya hema la Musa ambalo nalo liliagizwa lijenge kwa kipimo cha namba 5. Na kadhalika pia kanisa la Yesu Kristo, kanisa jipya ambalo pia limejengwa chini ya msingi wa huduma 5. So akanambia mwaka huu Bwana anakwenda kujipatia nafsi nyingi sana kutoka mikononi mwa adui shetani.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Naliona mbingu zikitoa mwanga kama ishara ya mwanga wenye rangi nyekundu mithili ya ule wa jua la jioni. Nikajua hakika macho yangu yalikuwa yakitazama magharibi. Na ndani yangu nikasikia kabisa kuwa haya ni majira ya jioni. Nikasikia sauti ikisema, haya ndiyo majira yake niliyowaambia nikisema, imewapasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana. Usiku unakuja asipoweza mtu kuifanya kazi. Unasoma kitabu cha Yohana 9 mstari wa 4. Yohana 9 mstari wa 4. Nikaona mamia kwa maelfu ya watu wakiacha njia zao mbaya na kumrudia Mungu aliyewaumba.
Oh yes.
Naliwaona wadogo kwa wakubwa wakiingia makanisani kwa kutokewa na Mungu. Na mtashangaa unabii mwingi umekita kwenye haya mambo, kwa sababu ndio maana hatukurupuki kusema kwamba huu ni mwaka wa kuvuna nini? Nafsi.
Nafsi.
Ni kile ambacho Bwana ametuonyesha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakaingia wengi makanisani kwa kutokewa na Mungu. Naliona Mungu akiwatafuta watu wake na watu wala hawakumtafuta yeye. Naliona jangwa likitembelewa na mvua, nikasikia sauti ikisema, falme za watu zimekuwa falme za Mungu. Akanambia, waambie watu wasome kitabu cha Ufunuo 11 mstari wa 15. Naomba mtu mmoja nisomee. Twende faster, twende faster.
Ufunuo 11:15 anasema, malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, naye atamiliki hata milele na milele.
Pigie Yesu makofi sana. So mwaka huu Bwana Mungu anakwenda kugeuza falme za watu na falme za wanadamu kuwa falme zake mwenyewe hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Panakwenda kutokea uamsho mkubwa sana makanisani. Makanisa ambayo ni madogo yanakwenda kulipuka na kuwa makubwa mwaka huu.
Oh yes.
Bwana anakwenda kuleta uamsho ambao haujawahi kutokea nchini Tanzania. Na naliona mto wa maji. Sijui ni unabii wangapi huu. Naliona mto wenye maji mithili ya rangi ya anga lenye bluu bahari. Mto ule ulivuma kutoka magharibi mwa Afrika. Sikiza kwa makini. Mto huu ulivuma kutoka magharibi mwa Afrika na ukaingia nchini Tanzania. Bwana akasema nami, ile roho iliyokuwa ikiibeba nchi ya Nigeria, Ghana na mataifa ya magharibi mwa Afrika katika kuleta uamsho wa siku za mwisho Imekwisha anza safari kutoka huko na itaingia nchini Tanzania.
Oh yes.
Ninyi ni mashahidi ya kwamba katika bara la Afrika hakuna namna utakataa kwamba Nigeria wamebarikiwa.
Yes.
Uongo kweli? Watu wengi wamefunga safari za imani kwenda kuhiji wapi? Nigeria, wengi. Bwana asifiwe sana. Watumishi wengi wakubwa wa Mungu ambao wameacha alama katika bara la Afrika wametoka wapi? Mzee TB Joshua unayempenda mpaka leo alitoka Nigeria. Kina Benson Idahosa, kina Baba Lola, Pastor Chris Oyakhilome na wengine wengi wako wapi? So Bwana amesema anakwenda kuleta mto uliokaa na nchi ya Nigeria kwa miaka zaidi ya 1000. Huo mto unakwenda kuingia nchi ya Tanzania. So Mungu anatoa wito kwa watumishi wanaoanza huduma, watumishi walio makanisani tayari, kuacha vifungo vya liturujia na dini na kuwa tayari kumsikiza Roho Mtakatifu atakachowaelekeza katika ujio wa mtembeo mpya wa yeye Roho Mtakatifu ndani ya makanisa.
Amen.
Watu wataanza kutembea katika huduma ya kinabii. Watoto wadogo wenye umri mdogo watatabiri. Hiki ndicho Bwana aliniambia.
Amen.
Akaniambia, ninakwenda kuibua jeshi la wanawake ndani ya kanisa watakaoanza kutabiri kwa namna isiyoweza kuelezeka. Wanawake mpo? Huu nabii umerudi mara ngapi?
Mara ya pili.
Mwaka jana Mungu alisema amekuwa disappointed sana na watumishi wanaume kwa sababu aliwaamini lakini wakaishia kumwangusha kwa kuwa wazinzi. Nilisema hivyo eh?
Yes.
Na Mungu akasema kwamba anakwenda kuondoa utukufu wake alioweka kwa wanaume watumishi Tanzania. Na akasema yuko tayari kwenda kuwainua wanawake watakaosimama kumwakilisha katika nyakati hizi za mwisho. Sijui kama wanawake wako tayari.
Yes.
So unabii huu umerudi tena mara ya pili. Mungu anakwenda kuleta uamsho Tanzania, na mtashangaa wanawake wengi ni wachungaji Tanzania. Mtakapoona jambo kama hilo msiwapige vita. Na anasema kwamba ataanza kupita hata kwa walio dhaifu sana, yani waimbaji wa nyimbo za Injili. Remember that. Remember that. Bwana akumbuke wanawake Tanzania muweze kusimama katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema Bwana tusaidie. Sema Bwana tusaidie. Sema Bwana usituache. Sema Bwana usituache. Katika jina la Yesu. Tuepushe na mabaya yote na ukatusaidie kushinda kwa jina la Yesu. Amen. Unabii unaofuata. Naliona maono, ndege iliyokuwa inaruka kutoka anga la Tanzania ikianguka na watu wawili peke yao walipona. Haya maono nadhani nilimsimulia mpaka mke wangu nilivyoyaona, na jambo la ajabu sana, niliona ndege baada ya kupata ajali. Ndege kawaida inaruka wapi? Angani, si ndio? Lakini watu walikuwa wanaokolewa kutoka kwenye maji. Nilishangaa sana, kana kwamba hiyo ndege ilikuwa inatembea baharini. Sijajua kama itaangukia baharini, lakini niliona watu wanaokolewa kwenye maji, lakini ilikuwa ni ndege inayoruka wapi? Angani. Na habari zilisema wameokoka watu wangapi? Wawili peke yao. So huu ni unabii wa kuweza kuombea. Mungu atusaidie sana ili kwamba Bwana aweze kutuepusha na hiyo ajali. Unabii unaofuata, niliona msitu mmoja maarufu sana kusini mwa Tanzania ukipokea damu nyingi za watu ambao ni wanaharakati mwaka huu, wakereketwa wengi wa haki za binadamu ikiwemo waandishi wa habari. Naliona wanasheria manguli wa nchi ya Tanzania na nikawaona viongozi ambao ni wakereketwa wa siasa wakiuawa kuliko kawaida. Mungu akanambia kanisa likachukua nafasi ya kuweza kuomba siku 7 kwenye hiyo pori. Nitatamka hiyo ni pori gani? Bwana asifiwe sana. Lakini moja pori maarufu hapa Tanzania ambao limejiandaa kupokea damu za watu wengi. Na Bwana akanambia ole wao Viongozi wenye nafasi watakaomwaga damu za watu wangu katika huo msitu, maana itasikika baadhi yao kung'atwa na majoka yasiyoonekana. Remember that. Bwana asifiwe sana. Naliona mfumo mpya ukiingizwa nchini Tanzania, mfano wa ule unaoitwa New World Order. Mmekusikia? Mabadiliko yalitokea katika makazi. Sikiza kwa makini sana. Panakwenda kutokea mabadiliko Tanzania kwa habari ya sheria ya makazi. Ingawa nyumba umejenga mwenyewe, ila panakwenda kugunduliwa sheria mpya ya makazi, na mtaisikia sheria mpya ya makazi, utawala na uwepo wa makanisa katika nchi hii ya Tanzania. Naliona sheria mpya ikiwekwa iliyowaathiri wananchi, naam, wakaanza kuugua na kulia sana. Lakini Bwana aliniambia niwaambie, msilaumu serikali, maana yuko aliyeleta huo mfumo. Maana haya ndiyo majira yaliyoamliwa katika maandiko ya kama mfumo huo lazima uweze kuingia ili Bwana aweze kujipatia watu wanaompenda kwa moyo wa dhati. Nao nisikilize, mtasikia sheria mpya zinaingizwa. Bunge litakaa na kutunga miswada mpya mwaka huu. Mungu atusaidie sana. Na hizo sheria zitaingizwa na kuathiri makazi, nyumba yako unaokaa, itaathiri huduma za kijamii, umeme, maji, itaathiri huduma za kiroho, makanisa na kila kitu, itaathiri vitu vingi sana. Lakini hayo yote usilaumu serikali. Kuna mtu ananielewa? Kanisa tunapaswa kusimama kufanyaje? Kuomba, kwa sababu haya ni majira ambayo ni kama yalikwisha kutabiriwa miaka mingi iliyopita. Naliona kikao cha bunge kimekaa, nikasikia mambo kadha wa kadha yaliyojadiliwa. Nalimsikia mmoja wa viongozi wa bunge akipitisha mswada mpya uliowataka wananchi kutambuliwa kwa kila kitu kiitwacho namba. Remember that. Namba, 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 namba. Nikaona mpaka makaburi ya watu yakiandikwa namba zile zilizowakilisha binadamu. Na nikaona kila binadamu amekuwa identified na namba fulani. Nikaona neno namba likiinuliwa juu sana kupita majina ya watu, likainuliwa juu sana kupita majina ya taasisi. Nikaona namba ikiinuliwa juu sana kiasi ambacho watu wakaathiriwa kufanya manunuzi, kusafiri na kuishi kwa ile namba. Nikaona watu pasipo ile namba, huduma yoyote ya kijamii haikuweza kutolewa, na hata madukani waliweza kutoa huduma kwa mtu kuonyesha ile namba. Nikaona watu wengi wakijisajili kwa upya ili kupewa ile namba. Nikasikia sauti ikisema, huu ndo maandalizi ya ule mwisho uliokaribia. Bwana tusaidie sana wa Tanzania. Na hii kitu haitakuwa Tanzania tu, itatembea kwingi Afrika mpaka nchi za dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lifuatalo, naliona viti vya enzi vinne, viti vya enzi vinne. Ukiwa nakwenda spidi utakaa baadaye nyumbani kwako utasikiza kwa makini, amen. Naliona viti vya enzi vinne, kimoja kilionekana kimekaliwa na mtu mwenye kombati ya jeshi, na alionekana ni mkuu wa majeshi ya Tanzania. Na cha pili kilikaliwa na sura za waliowahi kuwa marais wa Tanzania. Cha tatu kilikaliwa na watumishi wa Mungu waliowahi kupewa mamlaka na kuketishwa katika kiti cha Tanzania. Na kiti cha nne kilikaliwa na umoja wa jamii za siri zisizoonekana zinazofahamika kama secret societies, yani Freemason. Nikamwona kiumbe jamii ya kichwa cha mbuzi. Wangapi wanajua ile ishara ya wale jamaa? Mbuzi ana mapembe. Inaitwa nini ile ishara? Kuna jina lake. So naliona kichwa kama hicho kimekalia pia kiti cha ngapi? Cha nne. Na nikaambiwa hao ni mfumo na utawala wa Freemason.
Katika kile kiti cha kwanza ambacho kilionekana kimekaliwa na mtu mwenye combat, Bwana aliniambia panatokea influence ya nani aingie madarakani 2025, na hiyo influence itasababishwa na jeshi la Tanzania JWTZ pamoja na JK. Bwana asifiwe sana. Mfumo huo uta play part kuweza kutoa influence ya nani akikarie kiti cha utawala cha urais. Na kile kiti cha pili nimesema kilichokuwa inakaliwa na waliowahi kuwa marais wa Tanzania. Sasa kwa makini sana. Nalimuona Mwalimu Nyerere, nikamuona Mwinyi, nikamuona Mkapa. Walionekana katika sura za vivuli, na mmoja alionekana clear sana, naye alikuwa Mheshimiwa Jakaya Kikwete. Wote walionekana kukizunguka kile kiti cha enzi. Nikawaona wamesimama, walionekana kunyoosha mikono yao kwa kundi dogo la watu walioonekana kutaka nafasi katika kile kiti cha dhahabu. Mkononi mwa kila rais aliyepita palikuwa na bakuli lenye kimiminika kikali mithili ya mvinyo. Sio kwa makini kabisa. Walionekana kujiandaa kuwanywesha wale wote waliokuwa wanakiwania kile kiti cha urais. Na ikawa yeyote atakayenyweshwa ule mvinyo alibadilika saa ile ile namna ya kufikiri, naye akatembea katika njia za wazee hao waliotangulia. Kila mwenye bakuli alikuwa akimnywesha mgombea. Roho ya mzimu ikamwingia mtu yule aliyetamani kutawala katika kiti cha urais, na akaendelea kutawala kwa mfumo ule wa wale wazee waliowahi kutawala nchi ya Tanzania. Nikasikia sauti ikisema, huu ni mwendelezo wa tawala zilizowahi kupita. Na nikasikia ikisema, lakini saa hii ni mzee yupi aliyekufa atashinda kumimina ile divai kinywani mwake ajaye? Nikaona wale wazee wakipigania kupata nafasi ya kumnywesha rais ajaye. Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa? Bwana kaniambia huyo atakayesimama, kanisa lina mamlaka ya kuamua nani aweze kusimama kama wataomba kwa bidii. Viti viko vingapi watu wa Mungu? Cha kwanza kimekaliwa na nani? Cha pili kimekaliwa na nani? Waliowahi kuwa marais. Kumbe rohoni wao ndio huwa wanagawa nini? Viti. Wakikukubali wanaamua uwe nani? Rais. Ndio maana mtaona marais wengi wanapotamani kuingia madarakani huwa wanakwenda either kwenye asili ya Nyerere, panaitwa wapi? Butiama. Wanakwenda kwa wazee wapate kibali kwa nani? Nimewaacha watu hapo. Wazee wakimkubali, kuna wakati wanampa nini? Kiti. Kiti cha tatu kilikaliwa na nani? Mtumishi wa Mungu. Watu waliokuwa na impact Tanzania hapa, na wao kumbe wana nafasi ya kuamua nani awe rais. Na cha mwisho watu gani? Sasa nataka nikwambie uchaguzi wa mwaka huu hautakuwa mwepesi. Maana kuna viti vya enzi vingapi? Vinne, na vyote vinataka kupitisha mtu wao. Kwa taarifa yako, Freemason wana mtu wao tayari ambaye tayari atatangaza nia ya kuwa rais Tanzania. Muda sio mrefu mtamsikia. Bwana asifiwe sana. Na siku anasimama atatoa ishara ya hicho chama cha siri. Atatoa nini? Ishara, na kila mtu ataiona hiyo ishara. Ishara za Freemason mnazijua? Ehe. Na hiyo itakuwa ni ishara kwamba yeye anayemsimamisha kwenye kiti cha urais ni wale mamlaka, ni Freemason. Kundi la pili nimesema watumishi wa Mungu. La tatu waliowahi kuwa marais, na la nne ni kitu gani? Jeshi. Bwana asifiwe sana. Mgawanyiko huu ndio utakaoweza kutoa sura na picha ya wagombea urais wote mtakaowasikia panapo mwezi Oktoba mwaka huu 2025.
Lakini kiti cha waliowahi kuwa marais, nia yao ni kuwanywesha mvinyo ili wabadilike akili na ufahamu, ili waongoze nchi kwa matakwa ya wale ambao hawapo katika nchi ya walio hai, lakini wako rohoni. So usishangae ukamwona rais anatawala, lakini kumbe anayetawala sio yeye anayeonekana, ila mwingine aliyeketishwa mahali pa juu katika ulimwengu wa nini? Sasa kanisa, mna nafasi yenu ya nne, mtaweza kumsimamisha?
Yes.
Bwana wasaidie. Naposema kanisa, hawa ni watu wenye imani, maana yake Wakristo na wengine wana nafasi pia rohoni ya kuamua nani akalie kiti cha urais. Bwana Yesu asifiwe sana. Siendi deep. Naona unaomba kwamba niende deep. Siendi deep, maana watu wanatamani kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. So nikaona wale wazee wanne na wale waliotangulia wakigombana wao kwa wao, maana kila mmoja alikuwa na mtu wake. Bwana tusaidie sana. Na kiti kile ambacho kilikaliwa na watumishi wa Mungu walio hai na wengine waliotangulia, nikawaona na wao walisimama kumwandaa atakayesimama juu ya kiti kile cha urais. Na nikaona kambi hizi tatu zikinyang'anyana na zikikanyagana. Vita iliibuka ya namna ya kumsimamisha mkuu wa nchi, lakini aliona kiti cha nne kikisimama na kushinda kuweza kumsimamisha atakayesimama. Bwana aibariki nchi ya Tanzania katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Naliona kundi la watumishi, naomba usichoke, tunaelekea mwishoni. Naliona kundi la watumishi wakiwa wamezunguka ikulu. Naliona wamepanga msululu na kusemeshwa na aliyeketi katika kile kiti. Wakapewa amri ya kutaja jina la aliyekalia kile kiti pale ikulu. Nikaona wakipewa maelekezo ya kuweza kutangaza kwa waumini wao, kutaja lile jina. Na nikaona injili ya Mungu ikashuka ndani ya makanisa. Na nikaona watu wakiendekeza siasa makanisani. Naam, hawa walikuwa ni watumishi wakubwa wa Mungu. Naliona wakipewa fedha, wakaambiwa waongoze jabali la kusema habari ya siasa ndani ya makanisa, ili ya kwamba mgombea urais aweze kupita. Kuna mtu ananisikia vizuri eh? So kama una baba yako wa kiroho, muombee. Bwana asifiwe sana. Aliona watumishi wamezunguka ikulu. Sio mbaya kumwombea rais. Mimi ni mdau unayemwombea rais kila wakati. Bwana asifiwe sana. Hayupo mtumishi asiye na akili anayeweza kuombea mabaya kwa rais wake, si ndio? Lakini kuna wakati mifumo ya siasa na serikali isilazimishwe kuoperate ndani ya nini? Wamwache Mungu aseme vile ambavyo anasema. Bwana asifiwe sana. Na hili ni onyo kwa watumishi wa Mungu ambao watapewa fedha aidha na chama pinzani kuongea jambo lolote ndani ya kanisa, ama na chama tawala kuongea jambo lolote ndani ya kanisa. Mungu ametoa ole kwa watumishi, na mtawasikia very soon. Na muomba Bwana nisiwe mmojawapo katika jina la Yesu.
Amen.
Watumishi wa Mungu, tumeitwa kuombea nchi na sio kushawishi watu wawe wa fulani, si ndio? Kilichotuunganisha ni imani ya Mungu mmoja. Bwana asifiwe sana. Lakini ikifika uchaguzi tutakwenda kupiga na sisi kula kulingana matakwa yale tunayoyaona yanafaa katika akili zetu. Bwana atusaidie sana. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema inawezekana.
Inawezekana.
Maono mengine naliona yapata usiku wa saa 8. Naliona kundi la wanajeshi wakiwa uwanja wa airport. Walionekana kubeba mwili wa mkuu wa serikali. Tuongee kwa mafumbo. Alionekana amekufa nje ya nchi. Sijasema mkuu wa nchi. Naliona jeshi likiwa limeshuka uwanja wa airport. Walionekana wametoka nchi fulani, na taarifa ilisemekana kwamba kuna mtu ambaye ni Mtanzania ambaye amefia nchi za ugenini. Nikaona wamebeba ule mwili na kuleta nchini Tanzania kwa ajili ya kuzikwa. Mungu anasema kanisa tuombe kwa bali ya kukataa roho ya mauti kwa viongozi wakubwa wa serikali mwaka huu katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naliona makanisa yakiwa yamesimamisha bendera, na hizi bendera zilikuwa na rangi saba mithili ya zile rangi za upinde wa mvua. Nikaona ofisi pia zimesimamisha bendera hizo hizo katika malango yao. Nikaona bendera hizo zimesimama mpaka katika makampuni ya waajiri nchini Tanzania. Nikasikia sauti ikiniambia kwamba lango la ushoga linakwenda kuingia kwa nguvu sana katika nchi za Afrika na hasa East Africa. Nisikize kwa makini sana. Nikaona mashule ya watoto wadogo, shule hasa za private na shule za serikali, wakiforce kuingiza baadhi ya mitaala iliyojificha. Haitakuwa wazi, ila mitaala iliyofanyaje? Iliyojificha. Na nikaona bendera hii ikipepea hata makanisani, na nikaona watu wakiidhinisha mambo ya aibu ambayo yamekuwa yanatokea kwa nchi za Marekani. Wakasema kwamba kanisa lisimame ukemea habari ya ushoga Tanzania. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tunakataa roho za ushoga makanisani.
Tunakataa roho za ushoga kanisani.
Tunakataa roho za ushoga serikalini.
Tunakataa roho za ushoga serikalini.
Tunakataa roho za ushoga mashuleni.
Tunakataa roho za ushoga mashuleni.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nikaona habari kwenye magazeti, vyombo vya habari na hasa televisheni, wanafunzi wamekamatwa wa jinsia moja wakifanya mapenzi mashuleni, na hiyo habari ikaenea dunia nzima. Mnafahamu habari za mashule Tanzania? Mwanao anasoma single education, shule ya wasichana peke yao. Nani amesoma shule ya wasichana peke yao? Nani amesoma shule ya vijana peke yao? Ombea sana hizo shule. Kuna habari mwaka huu mtasikia za ajabu sana. Siombei zitokee, lakini tuombe kuzuia. Na kama kuna walimu wanasikia habari hii, Bwana awape hekima ya kuweza kuondoa na kudhibiti mambo hayo katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Mmechoka? Ya, mimi nasoma nilichoonyeshwa. Bwana kusaidia uwe mvumilivu. Kisha nikaona jambo jingine. Naliona mkusanyiko wa wadada wengi ambao walikuwa hawajaolewa, wamekusanyika na kutengeneza umoja wao hapa nchini Tanzania. Na nikaona kila mmoja alikuwa ameandikwa kifuani mwake jina la mtumishi mkubwa wa Mungu aliyewahi kutembea naye. Listen to me very carefully. Mungu akanambia panakwenda kutokea umoja wa watu walioumizwa na hao wajiitao watumishi wa Mungu Tanzania. Na kundi hili linakwenda kuzaliwa Tanzania, watasimama na kuweza kuexpose kila siri iliyokuwa imefichwa kwa muda mrefu. Ningekuwa mimi ningempigia Yesu makofi. Bwana akaniambia, enenda ukatoe onyo kwa watumishi wa Mungu Tanzania wote ambao wamekuwa mstari wa mbele kula kondoo wa Mungu. Nikisema naeleweka. Na akaniambia jambo baya linakwenda kutokea kwa kiongozi mkubwa wa dini ambaye amekuwa muda mrefu katika eneo la Mwenge. Usiniulize ni nani. Mungu anakwenda kutoa hukumu kwa huyo mzee. Aliye nasikia unasikia. Hukumu inakwenda kuingia, inaanzia Mwenge na itapita mpaka watumishi wadogo wadogo wote. Na nimeona kundi la wadada likiungana na kuanza kuexpose kila kilichowahi kuaminiwa kuwa ni siri kwa watumishi wa Mungu. Hata kama ilifichika, kuna jambo linakwenda kutokea. Mwaka huu mnakwenda kujua mambo ya ajabu sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwenye masikio na asikie kile ambacho kinakwenda kutokea katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Naliona janga kubwa likitokea duniani. Mfano wake ni ule ambao haujapata kutokea hapo awali. Naliona sheli mpya zimejengwa, nikadhani ni sheli za mafuta ya petroli na diesel, na kumbe zilikuwa ni sheli za maji. Umesikia mtu wa Mungu?
Naliona watu wakipanga foleni kununua maji kwenye sheli za maji. Mimi sijawahi kuona kitu kama hiki. Omba Mungu kisitokee. Hali itakuwa mbaya sana. Maana maji utayanunua kwa gharama kubwa kuliko petroli. Bwana akanambia kuna ukame mkubwa unakuja duniani ambao haujapata kutokea. Na naliona kikao kimekaa, watu wakiplani namna ya kupandisha thamani ya kimiminika kinachoitwa maji, kiasi kwamba wafanya biashara kubwa watajenga sheli za maji. Naliona watu wamepanga foleni ndefu sana wakinunua maji kwa uchache. Nikaona soko la maji limepanda juu sana duniani. Nikaona zimeundwa sheria mpya za hati miliki za maji, yaani umiliki wa maji hata wa kisima nyumbani kwa watu. Nikaona sheria ngumu zimewekwa. Binadamu wa kawaida hakuruhusiwa kuchimba kisima nyumbani mwake bila ridhaa kutoka serikalini. Na nikaona watu kipewa hati miliki za maji, yani water rights, kiasi ambacho wazawa hawakuweza kuchimba maji kutoka ardhini isipokuwa serikali ya dunia. Nikaona maji yamekuwa na thamani kubwa duniani kuliko ardhi, kuliko dhahabu na kuliko chochote. Bwana akasema, kawaambia watu wangu, anzeni kuwekeza kwenye biashara ya maji. Wafanya biashara, Bwana asifiwe sana. Nina watu tu wachungaji. Wafanya biashara wako hapa hivi. Ngeukie mwenzako mwambie anza kufanya biashara ya maji.
Anza kufanya biashara ya maji.
Muda sio mrefu, hiyo biashara inakwenda kuwa zaidi ya dhahabu.
Muda sio mrefu, hiyo biashara itakuwa zaidi ya dhahabu.
Usiamini, utaona kwa macho yako lakini hautakula. Bwana asifiwe sana. Utaona kibaba cha maji na sio kibaba cha mafuta. So Bwana akusaidie. Labda tokeo umeshatwaliwa kwa sababu ni hali mbaya sana niliyoiona. Bwana asifiwe sana. Sema Bwana Yesu nisaidie. Sema Bwana Yesu tusaidie.
Bwana Yesu tusaidie.
Tuepushe na kila janga katika jina la Yesu Kristo.
Tuepushe na kila janga Katika jina la Yesu Kristo.
Utupe nafasi ya wema kwenye maisha yetu
Utupe nafasi ya wema kwenye maisha yetu Katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo. Sema utuepushe na mabaya na kutupa nafasi ya kuona wema wa Bwana
Tuepushe na mabaya na kutupa nafasi ya kuona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai,
katika nchi ya walio hai, kwa jina la Yesu Kristo,
kwa jina la Yesu Kristo, Kwa damu ya Yesu Kristo.
kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.
Amen.
So namalizia, zimebaki prophecy kama chache mbili hapa, alafu tutamalizia kuweza kuiombea nchi ya Tanzania katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naliona viongozi wengi wa siasa wamekutanika katika dunia hii. Nikaona mataifa matano ambayo ni nchi tano waliojiitwa five cycles. Na hizo nchi zilikuwa namba 1 Marekani, andika. Namba 2 Italia, namba 3 Ufaransa, namba 4 German na namba 5 England, yani Uingereza. Nikaona wamekutana kikao kikubwa cha dunia katika haya mataifa matano makubwa. Naliona wamekaa na wao wakajadili mpango mzima wa kupunguza idadi ya watu wengi, hasa nchi za Afrika na Asia. Kwa hizi nchi hujasikia China, hujasikia sijui wapi, ni haya mataifa matano. Bwana asifiwe sana. Nikaona wakidiskasi mswada wa kupunguza watu especially Afrika na nchi za Asia. Nikaona wamesimama na kupitisha mpango mkakati wa kutengeneza laboratory za siri ambazo naliziona zimejengwa chini ya maji. Kumbuka, chini ya nini?
Ya maji.
Ya maji. Laboratory hizo hazikuonekana na watu wa kila aina. Naliziona zikiwa chini ya maji na chini ya ardhi, eneo ambalo hakuruhusiwa mtu wa aina yoyote wa kawaida kupafikia zaidi ya wale walio members katika hizo societies. Nikaona hayo mataifa matano Yakipitisha njia ya kuweza kuondoa umaridadi na umahiri hasa wa bara Afrika. Nikasikia wakisema kwamba tuwaondoe hawa diasporas. Diasporas ni watu ambao wanakaa wapi? Bwana asifiwe sana. So mwaka huu ukisikia shida Marekani, ukasikia Watanzania rudini kwenu mlikotoka, ukasikia Uingereza Watanzania wote rudini Ghana au Tanzania mlikotoka. Kuna sheria inaandaliwa ya kusafisha mataifa ya makubwa niliyotaja na kuwarudisha Waafrika barani kwao. Naliona wakisema kwamba tazama, wamekuwa na nguvu kuliko sisi, wanazaliana sana kuliko sisi. Bwana akanambia waambie kanisa wasome kitabu cha Kutoka, siku ile ambapo Farao aliona wana wa Israeli walio uhamishoni wanaongezeka kwa idadi kuliko wenyeji. Akaniambia hakuna jambo chini ya jua lililo jipya, maana yale yaliyowahi kutokea ndiyo yatakayotokea. Akanambia mnaona ni marais, lakini Farao ndiye anayetawala katika mataifa haya makubwa, na amekwisha kutoa tangazo la kusema na tuwatende kwa akili. Mtu mmoja anasoma hilo andiko, kitabu cha Kutoka ni 5 ngapi? Rapa shatapa
Kutoka
shebaliaba. Nisomee mtumishi wa Bwana kitabu cha Kutoka, Kutoka 1 mstari wa 10.
anasema, haya na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka.
Ehe. Ehe. Wasije wakaongezeka.
Tena ikitokea vita,
Tena ikitokea vita,
wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kutupiga sisi.
wao nao wasije wakashikamana na Waafrika ndugu zao walio Tanzania na kutupiga sisi,
Na kutupiga sisi na kutoka katika nchi hii.
na wakatoka katika nchi hii. Kuna mtu ananielewa? Una mama yako, baba yako, mjomba, shangazi, baba mdogo si yuko Marekani, waambie waanze kuwa na akili. Na mbaya sana ndugu zetu wakienda Marekani wanakuambia mimi nachukia Tanzania. Tanzania wajinga wajinga tu. Umeshakutana na watu kama hao? Yaani amezaliwa kule kijijini Simiyu. Bwana asifiwe sana. Akachunga ng'ombe miaka 8. Kwa sababu tu ameingia Marekani anasema yani mifumo ya Tanzania mibaya sana. Wakati ni nani? Something is coming. Na hatusemi hivi kwa kukomoa, lakini we need to pray kwa ajili ya ndugu zetu wasidhulike. Naliona mpaka mpango wa kuweza kuwaangamiza hawa ndugu zetu katika nchi hizo kupitia certificate za matibabu. Kumbuka hicho kitu hicho. Naliona mahospitalini wamegawana dawa za diasporas na dawa za wazungu. Waambie wawe makini wanapougua. Huu ni mwaka wa diasporas kumtegemea Mungu kuliko madawa ya nchi zao. Bwana asifiwe sana. Naliona wakiandaa mpango maridadi wa kuangamiza diasporas kwa kuweka makundi ya aina za dawa, dawa za Waafrika na dawa za wazungu. Nikaona wakiuawa ili kuweza kupunguza idadi ya watu Afrika. Bwana akasema tuwaombee ndugu zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasikia sauti ikiniambia kwamba bara la Afrika, Tanzania na East Africa, mwaka huu muwe makini sana na habari ya chanjo za watoto wadogo. Wamama, Bwana asifiwe sana. Wamama mnaofurahia chanjo, Bwana asifiwe sana. Na serikali itanisamehe, nitasema wanajua namna ya kulifanyia kazi. Naliona mpango madhubuti wa kutengeneza dawa, especially chanjo kutoka kwenye hizi laboratory zilizojificha. Na nikaona hizo chanjo zimeamriwa kupelekwa maeneo yanayoongoza kuwa na watu, na hasa Afrika pamoja na Asia. Nikaona watoto wadogo wakichanjwa zile chanjo na wakabadilika, wakapata magonjwa ya ukichaa, wakapata magonjwa ya autism. Autism kwa Kiswahili ni kitu gani? Usonji. Mnafahamu usonji? Nikaona Waafrika wamekuwa dhaifu sana kwa sababu ya mpango ulioandaliwa na adui kutokana na mataifa haya yenye nguvu. Na Mungu akasema ninakwenda kumwadhibu kiongozi wao anayeitwa Bill Gates mwaka huu. Ningekuwa ningempigia Yesu makofi. Bwana aliniambia kwamba yuko mtu anayeorganize Habari mnayoiona ya virus na kila kitu, na katika moja ya watu wakubwa ni watu wenye hela nyingi sana, akiwemo Bill Gates. Na mtakapoona huyu mtu anakuja nchi zetu na kupatana na rais yeyote Afrika, elewa kitu kizito kimekaribia. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nawaza siku moja nikasema kwamba hivi babu zetu walichanjwa chanjo? Walikufa mapema? Habari ya chanjo ni kitu gani? Haya, kuna daktari hapa anasema umeanza kutoa siri. Bwana tusaidie sana. Bwana kanambia tuombee nchi ya Israel na hasa eneo la nchi ya Syria na Palestina pamoja na Iraq. Kuna maandalizi yamekwisha kuanza ya kuweza kuleta vita kuu ya tatu ya dunia. Ndio maana wanataka kuteketeza umati mkubwa wa Waafrika, maana wanaonekana kuwa na nguvu kubwa sana. Kunja ngumi namna hii. Sema, e Bwana Yesu, tarehe hii ya leo, tarehe 5 mwezi wa kwanza, ninaiombea Afrika, ninaiombea East Africa, ninaombea West Africa, naombea North Africa, ninaombea South Africa.
Ee Bwana Yesu, tarehe hii ya leo, tarehe 5 ya mwezi wa kwanza, ninaiombea Afrika, ninaiombea East Africa, ninaombea West Africa, ninaombea North Africa, ninaombea South Africa.
Asiuawe mtu yeyote kwa sababu ya chanjo itakayoletwa na wazungu kwa jina la Yesu Kristo.
Asiuawe mtu yeyote kwa sababu ya chanjo itakayoletwa na wazungu Kwa jina la Yesu Kristo.
Endelea kutuongeza, maana huo ndio mpango wako, katika jina la Yesu Kristo.
Endelea kutuongeza, maana huo ndio mpango wako, Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Okay, jambo jingine, naliona watu wengi wakipoteza nafasi zao za kazi mwaka huu kwa sababu ya ukuaji wa sayansi na teknolojia na hasa matumizi ya artificial intelligence. Bwana kanambia waambie watu wangu wawekeze sana kuambia watoto wao kujifunza masomo ya teknolojia. Umesikia wazazi, eh? Masomo ya IT, masomo ya kompyuta, maana kuna watu wengi watapoteza kazi na kazi zenu zitakuwa replaced na mashine pamoja na artificial intelligence. Mnaita AI, si ndio? Kwa Kiswahili inaitwaje? Eh? Mmoja achukue mic. Artificial intelligence maana yake nini? Akili bandia.
Akili mnemba.
Wow, asante sana.
Akili mnemba.
Akili mnema. Akili mneema.
Akili mnemba.
Akili mnemba. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo panakwenda kutokea maongezeko makubwa sana ya matumizi ya akili mnemba, aka AI ama artificial nini? Intelligence. Naliona mpaka makanisani watu wakiabudu na kusikiliza neno lililotolewa kwa kutumia AI. Imagine tunakoelekea, hapatahitajika pastor. Mnafika kanisani, wanamweka AI, anaanza open your Bible in the book of Genesis, na anahubiri kwa mafunuo kuliko mchungaji. So pastors, mjiandae. Mwaka huu usipokuwa na kitu ambacho AI hawezi kufanya, funga kanisa. AI hawezi kufufua mfu. AI hawezi kumponya mwenye ukimwi.
Yes.
AI hawezi kuprophesy. Ila anaweza kuhubiri.
Yes.
Uongo kweli?
Kweli.
So tangazo kwa wachungaji na watumishi wa Mungu. Hiki ni kipindi kilichotabiriwa na manabii ya kwamba mwisho wa nyakati maarifa yatafanyaje? Kuna makanisa yatafungwa kwa sababu ya watumishi wasiokuwa na knowledge. Ashukuriwe Mungu, mtumishi hapa anaufahamu.
Yes.
Hata kama hujui, mimi naufahamu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ila ukiwa pastor unahubiri tu habari ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani, jiandae. Mfumo wa teknolojia unakuja kufuta kazi nyingi sana, ikiwemo ofisini. Wewe ni secretary, hauna kitu cha kiziada kumsaidia bosi wako, jiandae. Wewe sijui ni mtu gani HR, Bwana kusaidie uwe mbunifu mwaka huu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. So watu wengi watapoteza kazi kwa sababu ya kitu kama hiki. Jambo la mwisho napeleka kumalizia, mengine nadhani nitasema kadri siku zinavyoendelea. Naomba usimame kidogo, jinyoshe.
Maana mimi mwenyewe nasikia kuchoka sasa. Nasikia kuchoka. Bwana asifiwe sana. Na ngoja niwaambie. Bila shaka mtakuwa mmeona nabii nyingi sana, si ndio? Sasa hivi mwaka huu kila mtu lazima atoe nabii wa mwaka. Lazima. Umesikia vizuri? Cha ajabu watu wengi wanakopi. Tunafahamu? Mtu anamsikiliza fulani na anapita mule mule. Lakini hiki ni OG from heaven. Bwana asifiwe sana.
Oh yes, oh yes.
Ehe. Utakaa nyumbani usikilize maono yalivyo. No prophet. Sisemi hawapo Tanzania, wapo manabii wengi. Na wao wamesemeshwa na nani? Na Mungu, lakini not this message. Bwana asifiwe sana. Nao uketi sasa. Nao uketi sasa. Katika mfumo wa kinabii kuna nabii asikiaye. Yeye husikia nini? Sauti. Lakini kuna manabii ni waonaji. Manabii waonaji wanapotabiri utasikia, ninaona kibao kimeandikwa namba 2 3. Huyu anaona. Ukisema pesa kwamba nasikia jina Martha, Martha. Oh, ni mdogo wangu, maana yake anaoperate kufanyaje?
Sikia.
Yeah. So unaweza ukamsikia Mungu, unaweza ukaona maono pia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ila nakuombea upate kuona kwa jina la Yesu.
Amen.
Ili jambo linatoa umakini kwa watu mnaonisikiliza, especially kwenye idara ya afya na wizara ya afya. Naliona mfumo mpya umepitishwa katika hospitali zote Tanzania. Naliona manesi wakichana vyeti vya kuzaliwa. Nisema makini sana, vya watoto waliozaliwa. Nikaona mfumo mpya umeingizwa wa digital birth certificate. Na nikaona mfumo upo mpya ukiingia katika nchi ya Tanzania, na mfumo huo ulitarget watoto wachanga wanaozaliwa katika kila wodi ya wamama wanaojifungua. Naliona mswada ukijadiliwa bungeni ya kwamba badala ya watoto wanaozaliwa kupewa vyeti vilivyoandikwa, maana yake paper birth certificates, nikaona watoto walipandikiziwa kitu ndani ya miili yao ambacho kilizalisha kitu walichokiita ni digital birth certificate, na mtoto akawa anakuwa controlled na mfumo ulioingizwa ndani ya mwili wake. Wamama mnaotegemea kupata mimba mwaka huu na kuzaa mwaka huu, ndoa ambazo mnategemea kuoana mwaka huu, mjipange. Hivi ni sahihi kweli? Mtoto anazaliwa hapewi birth certificate, wanapandikiza chip ndani ya mwili wake, alafu wanazalisha digital birth certificate. Kwa hiyo utakuwa wana control maisha ya mtoto kupitia mifumo ya kompyuta. Bwana atusaidie tunakoelekea. Amen. Jambo jingine, aliona safari ya waziri wa afya pamoja na madaktari maarufu Tanzania. Safari hiyo mtaisikia very soon, miezi inapoendelea kukaribia. Safari hiyo iliwataka wataalamu wa afya wote Tanzania kuhudhuria moja mkutano mkubwa duniani ambako naliwaona wakiingizwa katika vyumba maalum wakafundishwa sera mpya na siri ya kushughulika na matatizo ya watu kupitia madawa mapya yatakayoingizwa katika nchi za Afrika kwa kila gonjwa unalolifahamu. Sera hii ilihusisha pia uingizaji wa chanjo mahospitalini, na hizi chanjo zitakuwa ni mpya kabisa kuliko zile ambazo mnazifahamu. Mungu akaniambia nenda kawaambie mwaka huu wawe makini sana na chochote kinachoitwa dawa mpya au chanjo mpya. Tumesikia watu wa Mungu eh? Sijasema watu msitumie dawa, ila ukisikia dawa mpya, ukisikia chanjo mpya, then masikio yako yawashe na kuwa makini. Bwana akaniambia chanjo hizi zitakuwa na impact kwenye maisha ya watu walio Tanzania. Naam, zingine zitawaathiri zikitokea kwenye chanjo za wanyama. Bwana mifugo watapewa chanjo za wanyama ili ukichinja ng'ombe ukamla ng'ombe, ile chanjo inapita moja kwa moja kwenye mfumo wa mwili. So muwe makini na vyakula mwaka huu. Ukiweza kula mboga mboga ulioilima wewe, safi sana. Uwe na shamba Kibaha, Bagamoyo, angalia sana mang'ombe yanayochinjwa, hujui yamechinjwa wapi.
Kama ilipigwa machanjo, wazungu wameenda mfumo ambao utapitia kwa wanyama na kuathiri maisha yetu. Bwana atuepushe. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema tena kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Sema Bwana atanitia alama.
Bwana atanitia alama.
Sitaathiriwa na sumu yoyote.
Sitaathiriwa na sumu yoyote.
wala Madawa yoyote.
Wala madawa yoyote.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Naliona jaribio la tatu la kumuua aliye rais wa Marekani Donald Trump. Mtasikia tena siku baada ya kuapishwa. Naliona huyu rais akiwa amesimama na watu wasiojulikana wa kambi ya chama kilichoshindwa wakijaribu kuondoa uhai wake. Bwana tusaidie sana. Hili ni jaribio la kumuua Donald Trump mapema tu baada ya kuapishwa, lakini Bwana anasema atakuwa pamoja naye na kumsaidia, maana ameapa kumepusha na mabaya yote mpaka atakapotimiza kusudi ambalo Bwana amemwitia. Kisha nikaona vita kubwa ya makanisa katika mwili wa Kristo. Bwana akaniambia, ombeeni umoja wa makanisa mwaka huu, maana wanakwenda kugawanyika na vitu vingi vitatokea, chuki ndani ya makanisa, lakini Bwana ataliokoa kanisa lake katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninaomba tusimame. Unabii wa mwisho wa mwisho kwa leo nitausoma tukiwa tumesimama, alafu baada ya hapo nitaongoza maombi. Bwana asifiwe sana. Unabii huu ni ule ambao niliona, hii ilikuwa ni mchana kabisa. Naliona wajumbe kutoka katika ulimwengu ulio juu zaidi ya huu tulionao wakishuka na kuwatia wanadamu alama katika paji za nyuso zao ili watengwe mbali na mabaya yote yatakayoachiliwa mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana akaniambia niongoze maombi maalum ya kuombea watu watakaokuwa hapa live na watakaotazama kwenye mitandao ya kijamii. Bwana akutie alama. Na tutasoma andiko hili, kitabu cha Ezekiel rapapapa shekopa haskopa selahata. Ezekiel 9 tulisoma pia Jumapili.
Yes.
Siku ya naomba nisome.
Nitasoma kwanza mstari wa kwanza. Kisha akalia kwa sauti kuu masikioni mwangu.
Ndio.
Akisema, waamuru wale waliosimamia mji wakaribie, kila mmoja na awe na kitu chake cha kuangamiza mkononi mwake. Na tazama, watu sita wakaja wakitokea kwa njia ya lango la juu lielekealo upande wa kaskazini. Kila mmoja ana kitu chake cha kufisha mkononi mwake. Na mtu mmoja kati yao amevaa bafta, naye ana kidau cha wino cha mwandishi kiunoni. Wakaingia wakasimama karibu na madhabahu ya shaba. Na huo utukufu wa Bwana wa Israeli ulikuwa umepanda juu kutoka kwa kerubi ambaye ulikuwa juu yake mpaka kizingiti cha nyumba. Akamwita mtu yule aliyekuwa amevaa bafta mwenye kidau cha wino cha mwandishi kiunoni. Bwana akamwambia, pita kati ya mji.
Pita, taratibu hapo. Anasema pita katikati ya nini? Ya mji.
Yes. Akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake. Na hao wengine aliwaambia, nami nalisikia, piteni kati ya mji nyuma yake, mkapige, jicho lenu lisiachilie wala msione huruma. Waueni kabisa mzee na kijana na msichana na watoto wachanga na wanawake, lakini msimkaribie mtu yeyote mwenye hiyo alama.
Kanisa sema, lakini hawatanikaribia mimi.
Lakini hawatanikaribia mimi Niliye na alama.
niliye na alama. Endelea kusoma.
Tena anzeni katika patakatifu pangu.
Wataanzia patakatifu, wataanzia kanisani.
Basi wakaanza kwa wazee waliokuwa mbele ya nyumba. Akawaambia, itieni nyumba unajisi, Mkazijaze nyua mizoga ya hao waliouawa.
Mstari wa 8 twende.
Mstari wa 8. Tena ikawa walipokuwa wakipiga, nami nikaachwa.
Aliachwa nani watumishi wa Bwana? Nabii Ezekiel. Anasema akashuhudia hao watu wakipita na kupiga, lakini cha ajabu yeye akafanyaje? Tafsiri yake kwamba Ezekiel alikuwa amewekewa nini?
Alama.
Alama. Bwana asifiwe sana. Okay, naomba chupa mafuta. Nitakuwa naweka alama ishara kwenye paji la uso wa mtu. Amen.
Oh yes.
Hallelujah. Naomba chupa ya anointing oil. Kwa hiyo unayeamini anointing oil. Kuna watu wana itikadi wanasema sisi hatutaki. Ukiwa huna imani na anointing oil usilazimishe. Amen. Lakini tutaweka alama kwenye paji za watu na hatutanii, tunayasema yapo, yalikwisha kutokea rohoni na yanafanya upesi kutokea hapa duniani. Amen.
Yes.
Lakini hakuna ubaya utampata mtu yeyote hapa kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Na wewe uliye live unatazama nyumbani kwako, chukua chupa mafuta right now. Chukua chupa mafuta sasa hivi. Wakati tunaomba maombi haya na kupaka hiyo alama kwenye paji la uso, fanya hivyo nyumbani kwako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema asante Bwana Yesu kwa unabii tuliosikia.
Asante Bwana Yesu kwa unabii tuliosikia.
Tunaomba msaada wako.
Tunaomba msaada wako.
Ushuke na kutusaidia.
Ushuke na kutusaidia Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Nao kunja viti vyote. Napenda kufanana nawe
Yesu, we napenda kufanana nawe, unitumie nipendavyo, napenda kufanana nawe, napenda Yesu, we napenda kufanana nawe,
unitumie
upendavyo, napenda kufanana nawe.
Before sijapaka mafuta, wamenikumbusha viongozi, idara husika zitahusika. Tumesema tarehe 12 mwezi wa pili kila mwaka itakuwa ni siku yetu ya kanisa. Amen.
Yes.
Tutakuwa na sherehe ya kanisa, tunasherehekea Hymn Day. Tarehe 27 mwezi wa 4 every year itakuwa ni siku ya baba duniani. Kiongozi wa baba utanoti tarehe 27 mwezi wa 4. Huyo mtumishi mwache tu ana celebrate yeye hajui chochote. Alafu mwezi wa 6 tarehe 22 itakuwa siku ya watoto. Mwalimu wa watoto upo? Mwalimu wa watoto andika hiyo tarehe. Ni tarehe 22 mwezi wa 6 ni siku ya watoto. Wewe ni mama una mtoto wako siku hiyo. Bwana asifiwe sana. Okay, na naomba nielezee kwamba siku hizi mara nyingi zitakuwa Jumapili. Kwa hiyo inaweza kubadilika kila mwaka, lakini hizi za department itakuwa ni hasa Jumapili. Na hiyo Jumapili itakuwa ni kilele cha siku yao. Wiki hiyo yote watahudumu, kama ni watoto watahudumu kuanzia Alhamisi, ibada ya Alhamisi wataprophesy. Jumapili watafundisha neno na unatakiwa uje kanisani. Kama ni vijana, hiyo Jumapili watahubiri, watatabiri, wataombea watu vijana.
Oh yes.
Na kama ni siku ya mama au wanawake duniani, na wao watafanyaje? Wataoperate hapa. Sisi tutakuwa tumekaa tunapokea na sisi. Na sisi tutakaa tutaombewa na sisi. Amen.
Oh yes.
Piga makofi kama unafurahia.
Amen.
Vijana, siku yenu ni tarehe 28 mwezi wa 9. 28 mwezi wa 9, viongozi wa vijana msikilize. Wamama au wanawake ni tarehe 3 mwezi wa 8. Watoto mwezi wa 6 tarehe 22. Wa baba ndio iko karibu zaidi mwezi wa 4 tarehe 27. Na kanisa ni mwezi wa pili mwezi tu ujao. Amen. Kwa hiyo Bwana awabariki sana. So maombi haya sasa hivi tutakwenda kuweka alama ya mwaka huu. Amen. Huwa tunafanya kwenye crossover, lakini crossover hatukuweza kufanya kitu kama hiki, lakini tunakifanya leo. Amen. Bwana anakuwekea alama. Atakapotokea mjumbe yote wa kuangamiza Dar es Salaam kwa mafuriko, sijui mvua kubwa, sijui jambo fulani, wewe hutaangamia kwa jina la Yesu. Mtoto wako hataangamia hata kama atapelekwa hospitalini akapewa chanjo, hataangamia kwa jina la Yesu. Bwana atamwepusha na mabaya yote. Imeandikwa, mtakula vitu vya kufisha lakini havita. Haya, ukiwa umesimama sema, Bwana Yesu, ninaomba mafuta haya sio ya kawaida.
Tone la mafuta litakapogusa uso wangu, ikawa ni alama katika ulimwengu wa kiroho, alama ya kutofautishwa,
Tone la mafuta itakapogusa ikawa ni alama katika ulimwengu wa alama ya kutofautisha,
alama ya kutengwa mbali na mabaya, hasa mwaka huu, katika jina la Yesu.
alama ya kutengwa mbali na mabaya, hasa mwaka huu, katika jina la Yesu.
Chukua maiki mtu mmoja, anza kuspeak in tongue. Apostle Makungu.
Lerandaranausa shatiados rikayamando lesusha ikataya. Tuko mbele zako e Mungu wetu na Baba yetu mwenye uwezo. Lila bahato shaikatarada lerumhando sazivra hataikataya. Tunaimimina mioyo yetu kwako mfalme amani. Rika katapa rinusa hante.
So na wewe ukiwa umesimama, omba, mshukuru Mungu, mwambie Bwana, ninatengwa na mabaya,
Leripa kayasushete lerumhanta kayadusa meketekepeteya.
nawekewa alama ya kutengwa.
Kama enzi za nabii Ezekiel ambapo Bwana ulitia alama juu ya paji yake ya uso, hata mabaya ilipopata ule mji yeye akahifadhiwa. Nasi e Bwana riboshakataya rikantagadabote, tukahifadhiwa e Bwana katika alama hii, tukahifadhiwa e Bwana, ili ya kwamba yale mabaya yaliyokusudiwa yasitupate sisi, yasikaribie nyumba yetu, yasikaribie watoto wetu, yasikaribie vitu vyetu, katika jina la Yesu Kristo. Kama e Bwana ulivyofanya kwa wana wa Israeli, ulipotia alama katika nyumba zao, ulipotia alama kwenye miimo ya malango yao, hata ubaya ulipokuja, e Mungu uliwahifadhi, e Bwana uliwahifadhi. Nasi tu mahali hapa Bwana tukahifadhiwe sisi na vitu vyetu, tukahifadhiwe sisi na mambo yetu, tukahifadhiwe. Oh rabaya sobrahande ikakataya rando lerubahante ligoshakataya, tukahifadhiwe e Bwana, tukatengwe mbali na mabaya, tukatengwe mbali na uharibifu, tukatofautishwe e Bwana, tukatofautishwe e Bwana. Ni kweli wataugua, lakini hatutaugua. Oh rabaya sekete ripokoria saikata merunta kapaya leketekepe, kama vile ambavyo Bwana wana wa Israeli walikuwa kwenye nchi ile ile, wengine walikaa katika giza, lakini wao walikaa katika nuru. Wengine wakatembea katika mauti, lakini wao walikaa katika uzima. Nasi e Bwana tukaishi Gosheni yetu, tukaone nuru kila wakati, tukaone kuhifadhiwa e Bwana. Mabaya yajapo, tukahifadhiwe sisi pamoja na nyumba yetu, tukahifadhiwe sisi pamoja na watu wetu, tukahifadhiwe sisi pamoja na vitu vyetu, katika jina la Yesu Kristo. Ribosha ikataria mentaраdigabaya, hatutaishia njiani, tutatofautishwa na hao wengine wote, tutatofautishwa na hao wengine wote. Tunapokea hii chapa, tunapokea kutiwa alama, alama ya kuhifadhiwa, alama ya kutofautishwa, alama ya kulindwa. Rapakata rikesekete, tutakula watakachokula, lakini tutakufa kama watakapokufa. Riko rabasaika rikantarande oriboshakata raderebosakata rikokoriamanto radiosa leranta kababa eriosakata rikekekekeke randerebosaka ikayasovrando rimantaradosa ekakakatakapa riposhika.
Alama kwenye paji la uso wake, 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 katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Oh yes. Yes Lord, yes Lord.
Zana na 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 shale barada.
Lelana seredos meranto radiato shakata ikakatakapaya.
Endelea kuomba, omba kwa sauti. Pray, pray, pray.
Kwa alama hii, kwa alama hii ninahifadhiwa mimi na vitu vyangu, ninahifadhiwa mimi na nyumba yangu.
Weka alama.
Kwa alama hii ninahifadhiwa mbali na mauti, ninahifadhiwa mbali na ajali, ninahifadhiwa mbali ya mabaya yote, ninahifadhiwa mbali ya wale waangamizao.
Alama kwa jina la Yesu. Alama, alama kwa jina la Yesu.
Kasakataya ripokoria sakata. Walinzi wowote watakaoachiliwa juu ya mkoa utakao kuwepo, walinzi wowote watakaoachiliwa juu ya mji utakao kuwapo, mimi na watu wangu tutahifadhiwa salama, maana iko alama ambayo inatulinda, iko alama ambayo inasema ya kwamba hawa watu wanahifadhiwa, hawa watu wanahifadhiwa.
Alama, alama, alama kwa jina la Yesu. Alama kwa jina la Yesu.
Sakataya leroba hatos mesakataya rikedekebebe
Alama kwa jina la Yesu. Alama kwa jina la Yesu.
Rapokoria sakata rikakatakapa. Hatutakuwa kama wao, hatutapotea kama wao, hatutaangamia kama wao, wala familia zetu wala watu wetu wala kazi zetu hazitapotea kama hao wapotezao. Kasakataya, na huduma zetu zitatofautishwa na huduma za wengine. Lera baba baba ekesekete, na ndoa zetu zitahifadhiwa, zitatofautishwa na ndoa za watu wengine, na watoto wetu watalindwa. Lera baba ikesekete riboko ya manto rikeketekepe razuja dahato.
Alama kwa jina la Yesu.
Yes, Lord.
Alama kwa jina la Yesu Kristo. Alama kwa jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Alama ikamtenganisha na kumtofautisha.
Lerika kakatabayados.
Alama ikamtofautisha na kumtenga.
Lesu shayarabados sakata.
In the name of Jesus Christ.
Leribanda yasu shakata.
Alama ikamtofautisha na kumtenga.
Esele delebo shakataya.
Alama ikamtofautisha na kumtenga.
Lelika yasu jalande lego dianande.
Naweka alama kwenye paji la uso wako.
Ekasayatoja ledabato.
Alama
Kwa alama hii leranto shikataya, kukawe na mpaka kati yetu na yale mabaya, kukawe na mpaka kati yetu na yale mabaya.
alama kuanzia sasa. Alama kuanzia sasa. Alama kuanzia sasa.
Isakatarado lirante keperia, kukawekwe mpaka katika ulimwengu wa roho, kukawekwe mpaka yesetekepe riba baba baba riko shakata mezuvrane iseteria da ekeketekepe iradobrane lesusheikata baba baba libo sakataya, kukawekwe mpaka, kukawekwe mpaka, kukawekwe mpaka.
Alama kuanzia sasa. Alama kuanzia sasa. Alama kuanzia sasa. Alama kuanzia sasa. Alama kwenye paji la uso wako. Alama kwa jina la Yesu. Alama kwa jina la Yesu.
Iyo sakataya lenderebosa, mpaka kati yetu na yale mabaya, mpaka kati yetu na ule uharibifu.
Alama kwa jina la Yesu. Alama kwa jina la Yesu.
Rabababababa yeradedehosa meketeredebosa lisushaikata eranelebosa eketekepe, mpaka kati yetu na vitu vyetu.
Alama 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 kwa jina la Yesu.
Uharibifu hauna nafasi kwetu.
Alama kwa jina la Yesu.
Mabaya hayatatupata sisi, hayatapata familia, hayatapata kazi zetu, hayatapata vitu vyetu, maana yuko Bwana aliyetia alama juu ya paji zetu.
Alama kwa jina la Yesu. Alama kwa jina la Yesu. Alama kwa jina la Yesu.
Yuko Mungu ambaye ametia alama juu yetu, ameweka muhuri wa ushindi, ameweka muhuri wa kuhifadhiwa, ameweka muhuri wa kubarikiwa, ameweka muhuri wa kulindwa.
Alama kwa jina la Yesu. Alama ya Roho Mtakatifu. Alama kwa jina la Yesu.
Yesu akataya, tunatembea chini ya mbingu ya ulinzi, tunatembea raihebebe lerayosata ekakatakapa, tunatembea leroba kataya, tukihifadhiwa na mikono ya Bwana mwenye nguvu.
Alama kwa jina la Yesu. Alama kwa jina la Yesu. Alama kwa jina la Yesu.
Ikayataya lerota kapa, hakuna jeshi yote litakalofanikiwa kutangaza mabaya kwenye maisha yetu.
Alama kwa jina la Yesu. Alama kwa jina la Yesu. Alama kwa jina la Yesu.
Hakuna ubaya utakaopata nafasi kuingia kwenye mipaka yetu, kuingia kwenye nyumba zetu, kuingia kwenye maisha yetu.
Alama kwa jina la Yesu. Alama kwa jina la Yesu.
Oh, rabababa ikesekete ribobosaika erantoria dahade ela bababa ikashakata rikobrado.
Alama kwa jina la Yesu. Alama kwa jina la Yesu.
Tunapokea kuhifadhiwa, tunapokea kuhifadhiwa, tunapokea kuhifadhiwa.
Alama kwa jina la Yesu.
Era babababa ikesekete, tunapokea kuhifadhiwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Alama kwa jina la Yesu. Alama kwa jina la Yesu.
Tunahifadhiwa na mkono wa Bwana majeshi, tunahifadhiwa era mama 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 isotaria dada, kama Bwana alivyosema ya kwamba eradosa menaradosa, kama milima ilivyozunguka ule mji wa Yerusalemu, vivyo hivyo nasi tuliyetiwa alama tutazungukwa na Bwana usiku na mchana, kama alivyosema ya kwamba randekeboda, nyumba yetu haitapata na mabaa, haitapatwa na mabaa, kama alivyosema ikawe kwetu.
Alama kwa jina la Yesu. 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 Alama kwa jina la Yesu.
Radosekete irantekerianando mesushaikata eradababa. Tunatofautishwa na watu wengine, tunatofautishwa na watu wengine, tunatofautishwa ratoshakata, tunafanywa tofauti na watu wengine, tunawekwa kwa tofauti na watu wengine, maana yuko Mungu pamoja na sisi, yuko Mungu kwenye nyumba zetu, yuko Mungu kwenye vyombo vyetu, yuko Mungu kwenye familia yetu, na kwa sababu hiyo tutapita mahali ambapo wengine hawezi kupita, tutavuka mahali ambapo wengine hawezi kuvuka. Randekerebota yesataya rikokotopo randerebosaka eraikata esatatata ribosha.
You are healed. Alama kwa jina la Yesu. Alama kwa jina la Yesu. Bwana akuwekea alama in the name of Jesus Christ.
Alama kwa jina la Yesu. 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 Alama kwa jina la Yesu.
Nikujue,
Alama kwa jina la Yesu.
nikufahamu,
Alama kwa jina la Yesu. Alama kwa jina la Yesu.
nikujue, nikufahamu.
Alama kwa jina la Yesu. Wow, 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 wow.
Ninapenda nikuabudu Bwana.
Alama kwa jina la Yesu. Alama kwa jina la Yesu.
Siku zote nikuabudu Bwana.
Alama kwa jina la Yesu. Alama kwa jina la Yesu. Alama kwa jina la Yesu.
Ninapenda nikuabudu Bwana.
Alama kwa jina la Yesu. Ikae idumu in the name of Jesus Christ. Alama kwa jina la Yesu Kristo.
Siku zote nikuabudu Bwana.
Alama kwa jina la Yesu Kristo. Bwana kutia alama ya mwaka huu in the name of Jesus Christ. Anakupa umiliki mwaka huu katika jina la Yesu Kristo.
Ninapenda nikuabudu Bwana.
Alama katika jina la Yesu Kristo. Alama kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akupa alama mwaka huu kwa jina la Yesu.
Siku zote nikuabudu Bwana.
Anakutia alama mwaka huu in the name of Jesus Christ. Bwana akutia alama mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Lenenene selebarada shala.
Nikujue,
Zelene mesale baba.
nikufahamu,
Bwana kutia alama this year in the name of Jesus Christ.
nikuelewe, nikuelewe Yesu,
Anakutia alama mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Mabaya hayatakupata wewe in Jesus mighty name. Bwana anakutofautisha katika mji wa Dar es Salaam in the name of Jesus.
nikujue, nikufahamu,
Hii ni alama ya kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Hii ni alama ya kuwa juu katika jina la Yesu Kristo.
nikujue,
Hii ni alama ya kufika mbali katika jina la Yesu Kristo.
nikuelewe,
Hii ni alama ya kusonga mbele kibiashara katika jina la Yesu Kristo.
nikuelewe,
Hii ni alama ya kutofautishwa mwaka huu in the name of Jesus Christ.
nikuabudu,
Bwana kutia alama siku ya leo, utofautishwe in the name of Jesus.
nikuinue,
Ranenenene. Bwana kutia alama in the name of Jesus Christ. Mwaka huu ukawe wa baraka in your life kwa jina la Yesu Kristo.
nikuelewe.
Simama kanisa. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Sema asante Roho Mtakatifu kwa alama niliyopokea katika ulimwengu wa kiroho.
Asante Roho Mtakatifu kwa alama niliyopokea katika ulimwengu wa kiroho.
Kama ambavyo watu wabaya hawakumgusa Ezekiel, ndivyo ambavyo na mimi sitaguswa na ubaya wowote.
Katika watu hawakumgusa Ezekiel, ndivyo ambavyo na mimi sitaguswa na ubaya wote.
Anza kumshukuru Mungu ulipo. Shukuru Bwana. Mwambie Bwana asante, asante kwa ajili ya alama niliyopokea in the name of Jesus Christ. Oh.
Oh, oh,
Huyu anachukua upako huu. Mshukuru Bwana katika jina la Yesu. Tosha. Mwambie Bwana asante kwa alama ambayo nimepokea.
oh, oh,
Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu, usinyamaze. Paza sauti yako kwa Bwana, usinyamaze.
nikufahamu,
Naweka alama kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Alama kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
nikuelewe,
Endelea kumshukuru Mungu sasa hivi, mwambie Bwana asante kwa alama
nikujue.
Shakakatabayaro saranderedo santelebo sande
niliyopokea. Mwambie Bwana kushukuru kwa alama niliyopokea. Mwambie Bwana alama hii itadumu na nitaokolewa na kila janga this year.
saradi le radabado sandelekete.
Katika jina la Yesu, kila mmoja aseme amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna pastors hawajaweka mafuta. Wanaomba pastors wote ambao wana huduma na makanisa waje mbele. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Nyosha mkono kwa watumishi wa Bwana.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Mwambie Bwana unaweza.
Hallelujah. Unaweza.
Unaweza Bwana.
Unaweza.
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 Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Sema kwa sauti tena hallelujah kwa sauti kubwa. Hallelujah.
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 Yes.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa sauti ya juu sema unaweza.
Una weza.
Unaweza. Unaweza wewe.
Una weza. Una weza. Una weza.
Maombi yangu kwa pastors wote, neema Bwana akawatumie mikoani kuliko kawaida kwa jina la Yesu. Popote pale una kituo cha kazi ya huduma, Bwana akupe nguvu ya dunia kuona ishara na maajabu kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana awekeze shauku ya moyo wako. Wewe unatamani kuona rohoni, unatamani kuoperate kwenye prophetic healing, deliverance, chochote ambacho umekuwa unatamani Bwana kutumie, pokea saa hii kwa jina la Yesu. Naachilia neema kwenye maisha yako na huduma yako, pokea katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu ataingia kwa nguvu ndani yako na jambo jipya linaingia in your life. Receive it. Hii shauku ni kubwa sana hii. Pokea katika jina la Yesu. Bwana akupe neema, ishara na maajabu, miujiza in the name of Jesus Christ. Bwana akufanikishe in Jesus name. Bwana akupe prophetic a sharp eye in Jesus mighty name. Ukienda Tarime ikapiga magoti kwa mafuta ya Roho Mtakatifu in your life in Jesus mighty name. Kanisa, nyosha mkono ukiombea watumishi wa Bwana. Onyesha mikono kwa watumishi wa Bwana. Bwana akupe ishara kupita kawaida. Kinywa chako kikabebe mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu. Let there be light in your life. When you speak, may all the people listen to you. Bwana anasema watakusikiliza. Watakusikiliza. Anasema utakapowahudumia watakusikiliza. Mikono yao itafanya ishara maajabu. Receive it in the name of Jesus. Geita itapiga magoti, ishara maajabu, miujiza, uponyaji unatembea na wewe in Jesus mighty name. Bwana anasema kinywa chako kitatabiri, kitatabiri, kitaona maono. Maisha yako yatabadilishwa kuanzia sasa. May the power of Lord Jesus take place. Rekepeska pararia shapa. Dodoma ikapiga magoti na malango yake. Say the Spirit of God. Roho Mtakatifu atakuwa kwa nguvu in your life and you will see signs and wonders. Bwana atakutuma katika moja ya mkoa wa Tanzania na utafanya ishara, wafu watafufuliwa, ishara na maajabu zitafanyika kupitia huduma yako. Roho Mtakatifu ataingia kwenye makanisa. Haremekepelebasosokapa, malango yatafunguliwa. Tanga itapiga magoti. Tanga, Dar es Salaam, Morogoro itapiga magoti mbele ya macho yako. Tanga, Morogoro itapiga magoti mbele ya maisha yako, na utakwenda kuwa na huduma Reme ebeleba sakapa. Sheleketia barada. Rekepeskapa. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu yatembee na wewe, kusini ikapiga magoti mbele yako. In the name of Jesus Christ. Mafuta mabichi Kibaha, Dar es Salaam, Arusha ikapiga magoti kwa ajili yako. Bwana afanye jambo jipya kwenye huduma yako, likatokee in Jesus mighty name. Receive it. Barekepeskapa. Mwanza ipige magoti kwa ajili yako, watu wakaione neema ya Mungu kwenye maisha yako. Prophecy, healing, deliverance, ushauri na uweza utembee na wewe in Jesus mighty name. Nafungua macho ya roho kuanzia sasa. Utaona maono ya malaika kuanzia sasa. Utapata unabii kuanzia sasa. Bwana atakutendea kuanzia sasa. Receive the anointing. Ninatangaza Bukoba, sikia sauti ya Bwana. Malango ya Bukoba achilia in Jesus mighty name. Bwana akupe neema, huduma mpya itendeke kazi in your life. Neema ya Bwana kusaidia. Dar es Salaam itakusikiliza, Morogoro itakusikiliza kwa jina la Yesu Kristo. Na neema itembea na wewe kuanzia sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Arusha isikia sauti ya Bwana. Open, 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 open. Bwana akaweke neema kubwa ndani yako in the name of Jesus Christ. Naachilia mafuta ya Roho Mtakatifu kwenye kichwa chako. Arusha ikapiga magoti mbele yako. Arusha ipige magoti mbele yako kwa damu ya Yesu Kristo. Dar es Salaam, Kimara, maeneo yake yapige magoti mbele yako right now in Jesus mighty name. Receive the anointing to heal the sick. Bareba sokapa. Marekani ipige magoti. Utakapokanyaga nchi ya Marekani, Bwana atakupa neema na nuru isiyo ya kawaida. Wazungu wataokolewa kupitia neno lako. Wanamuziki wataokolewa kupitia neno lako. Bwana atakusaidia na kukuinua in the name of Jesus Christ. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Geita, neema, ushauri na uweza inaingia ndani ya mama huyu now. Rena mama ha le lu rapa pa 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 shata.
Ya Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Ongeza makofi na vigelegele kwa jina la Yesu. Ongeza makofi na vigelegele kwa jina la Yesu. Tafuta watu saba, kama unasikia amani wakumbatie, waambie niambukize neema uliyopokea. Tafuta watu 7 people up high five, waambie pokea neema katika jina la Yesu. Waambie Bwana nakupa neema ya kuona rohoni. Naachilia neema ya kutabiri kwa mtu huyu. Deliverance, waliofungwa magerezani wafunguliwe. More prophets, more prophets, more prophets, more prophets, more deliverance. Take it now. Vita iliyokupiga inakuachia now. Inakimbia now.
Yes.
You will exploit in Jesus name.
Yeah.
Zaleba. Tafuta tu saba hapa high five. Na kama ulichokipokea unajua ni kikubwa, you can plant your seed. Unaweza kutolea sadaka kama unajua umepokea nguvu ya Mungu. Lord Jesus. Mtumishi huyu akapokea neema ya Bwana anayoitamani kwenye maisha yake. Akaona matokeo kwenye kile ulichompa ndani yake. In Jesus mighty name. Apokee kwenye mikono yake. Shebaratabasatesh. Rekepepepepepepesh. Something is happening right now. Stand up. Something is happening right now. Mungu anaachilia nguvu ya impartation, yuko hapa. Naye anaachilia ili kuweza kuwaganga moyo waliovunjika moyo. Mungu atakutumia katika jina la Yesu. Utafanya makubwa kuliko pastor wako. That's say the Spirit of God. Atakusaidia kuanzia sasa, utakuwa na nguvu ya maombi isiyokuwa ya kawaida. Na hiyo inaanza from today. Take it. Rema shapa papa. Bwana akupe neema ya utumishi ndani yako, ukaifanye kazi iliyo mbele yako in the name of Jesus Christ. Barema shoprataya sish.
Alama ya mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu ikae na wewe. Utatabiri na kufanya makuu kuanzia sasa, na watu watauliza, je, huyu naye ni miongoni mwa manabii? Take it kwa jina la Yesu Kristo. Bwana atafanya jambo jipya kwenye maisha yako. Kila ambacho kimefungwa long time na adui shetani katika habari ya kumtumikia Mungu, leo Mungu anaweka alama mpya katika utumishi ulio ndani yako. Receive it in Jesus mighty name. Pokea kwa jina la Yesu. Bwana anaweka kitu kipya kwenye habari ya uponyaji. Mikono yako inakwenda kutumiwa kufufua na kuwaponya wagonjwa. Bwana sema utakwenda mahospitalini na kuwainua walio kitandani ambao walikuwa wamekata tamaa na maisha. Watainuka na kutembea katika miji wakitazama, nao watashangaa ni nani aliyefanya haya. Yesu ndani yako ndiye anafanya kazi hizi. Bwana atakupeleka Arusha siku zijazo, lakini Dar es Salaam itakuwa imeshapiga magoti kwako, na wataona wema wa Bwana katika nchi walio hai. Kuanzia sasa huduma yako haitazuiliwa. Neema ya Bwana tembea na wewe na kuweza kuwaleta wengi waliofungwa katika giza na kifungo cha uchawi. Wataokoka in the name of Jesus. Waganga wanatuma matunguli yao na kukimbilia kwa Yesu, asema Bwana majeshi. Itaanza this year in the name of Jesus Christ. Receive the healing of kuponya wagonjwa, kuwafungua waliofungwa. Receive it even now. Mara saba, mara dufu. Watumishi wameongezeka. Receive it. Receive it. More of the power of Jesus Christ. Neema kubwa juu yako. Neema ya kubeba huduma. Macho ya kiroho kufunguliwa. Prophetic in your life inakwenda kuwa kubwa this year. Katika jina la Yesu Kristo. I pray neema ya Bwana kwenye maisha yako. Utafika mbali kuliko watu walioweza kutazamia. Utainuliwa juu kuliko mataifa. Utafika mbali kuliko wazazi wako. Utakuwa mtu mkuu katika nchi ya Tanzania. Bwana atakutambulisha katika anga la biashara Tanzania. In the name of Jesus Christ. Hizi ni ekari 400. Utalima na kuweza kuzalisha product, kilimo na product. Bwana akusaidia katika huduma yako. Receive it in the name of Jesus Christ. Bwana akupe katika jina la Yesu. Receive it. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea neema ya huduma, mafuta mabichi, uponyaji, kuwafungua waliofungwa, wafu watainuka kupitia huduma yako. Mungu anasema anarejesha miaka mitatu iliyokuwa imepita. Neema hiyo uliyotembea nayo inarejea ndani yako now. Inarejea ndani yako now. Receive it. Neema inarejea ndani yako. Bwana akusaidia kuanzia sasa. Fika mbali kwa utukufu wa Bwana. Receive it in Jesus name. Pokea. Receive it. More of the power. Kanisa, sema kwa jina la Yesu. Sema, Bwana kama aishivyo, mimi nitaishi na kutawala. Kila jambo kwenye maisha yangu linachukua sura mpya kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ambaye hujasalimia watu saba, tafuta watu saba, wape haifa, mwambie hongera na ibada ya leo.
This is Heavenly Image Manifest, impacting your spiritual realities and make them happen in your daily life. Ephesians 1 verse 3.